Hii ni Kikoo Media, nikusihi sana mdau wangu kuendelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila wakati. Karibu mdau wa Kikoo Media, moja kwa moja makala leo tutaenda kuangazia vikwazo ambavyo vijana wanakutana navyo. Karibu na usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu ambazo tunakuletea. Karibu na moja kwa moja tuianze makala yetu. Vijana ni muhimu kwa maendeleo ya jamii, kwani wanabeba nguvu na ndoto zinazoweza kuleta mabadiliko chanya. Wakiwa katika kipindi cha mpito kuelekea utu uzima, vijana wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ambapo huathiri malengo yao, uwezo wa kujitegemea na nafasi yao katika jamii. Changamoto hizi hutokana na sababu za kijamii, kiuchumi, kiutamaduni, kisiasa na ambazo zinaathiri ustawi wa kijana na kwa namna mbalimbali. Makala hii itajadili changamoto zinazowakabili vijana katika jamii, mbinu za kuzitatua na mapendekezo ya jinsi ya kuwawezesha vijana kufikia malengo yao. Miongoni mwa changamoto kubwa ambazo vijana wanakabiliana nazo ni pamoja na changamoto ya ukosefu wa ajira. Ukosefu wa ajira ni moja ya changamoto kubwa zinazowakabili vijana kote duniani, hasa katika nchi zinazoendelea. Nchi nyingi zinakosa nafasi ya ajira za kutosha kutokana na ongezeko kubwa la vijana wanaomaliza masomo kila mwaka. Hali hii husababisha vijana wengi kubaki bila ajira, jambo linalowaweka katika hatari ya kukosa mapato na kujikuta wakiathirika kisaikolojia. Mfano, katika nchi ya Kenya na Tanzania, kiwango cha ukosefu wa ajira kwa vijana ni kikubwa na wengi wao wanajikuta wakifanya kazi za kipato duni zisizoendana na kiwango cha elimu yao. Changamoto hii inawafanya vijana kukosa fursa ya kujitegemea na kuchangia kikamilifu katika maendeleo ya jamii. Mbili ni changamoto ya elimu na mafunzo yanayokidhi mahitaji ya soko la ajira. Elimu inayotolewa katika mfumo wa sasa wa shule mara nyingi haikidhi mahitaji ya soko la ajira. Mfumo wa elimu umekuwa ukilenga zaidi masomo ya nadharia, huku kukiwa na upungufu wa mafunzo ya kiufundi na stadi za kazi. Vijana wengi hukosa ujuzi wa kazi unaohitajika, hali inayowafanya washindwe kushindana katika soko la ajira. Kuto kuwepo kwa elimu ya mafunzo yanayokidhi mahitaji ya soko kunachangia ukosefu wa ajira na kushusha ari ya vijana kutafuta ajira. Tatu ni changamoto ya matumizi mabaya ya dawa za kulevya na pombe. Matumizi mabaya ya dawa za kulevya na pombe ni tatizo kubwa miongoni mwa vijana katika jamii nyingi, kutokana na shinikizo la marafiki, matatizo ya kifamilia na kukosa matumaini. Vijana wengi wamejikuta wakitumia madawa ya kulevya kama njia ya kutoroka changamoto za kimaisha. Hii husababisha madhara makubwa ya kiafya na kisaikolojia kwa vijana na pia husababisha uhalifu na kuharibu maisha kwa vijana kwa ujumla. Nne ni changamoto ya ubaguzi na ukosefu wa usawa wa kijinsia. Vijana wengi hukutana na changamoto za kijinsia ambazo zinaathiri katika kufikia malengo yao, hasa katika jamii zinazozingatia zaidi tamaduni na mila zinazoweka mipaka kwa jinsia fulani. Vijana wa kike mara nyingi hukosa fursa sawa na vijana wa kiume ajira, kufikia ndoto zao. Tano ni changamoto za matatizo ya kifamilia na kukosa msaada wa jamii. Matatizo ya kifamilia kama vile migogoro ya wazazi, umaskini na kukosa uangalizi mzuri huathiri maisha ya vijana kwa kiasi kikubwa. Vijana wengi hukua katika familia zenye changamoto zinazowafanya wakose msaada wa kisaikolojia, kiuchumi, jambo linaloathiri katika malezi ya ukuaji wao. Sita ni changamoto ya msongo wa mawazo na matatizo ya afya ya akili. Msongo wa mawazo ni changamoto kubwa kwa vijana ambayo wanakabiliana nayo na matarajio mengi kutoka kwa jamii, familia na hata wao wenyewe. Vijana wanapambana na changamoto za kujitegemea, kutafuta ajira na kujiandaa na maisha ya baadaye, jambo linalosababisha msongo wa mawazo na matatizo ya afya ya akili. Kwa mfano, nchini Uingereza, idadi ya vijana wanaopata matatizo ya afya ya akili imekuwa ikiongezeka kutokana na shinikizo la kimaisha na changamoto za kujitegemea. Kukosa msaada wa kisaikolojia kunawafanya vijana kushindwa kuhimili changamoto za maisha, hali inayoweza kusababisha kujitenga na hata kuathiri maisha yao. Saba ni changamoto za kukosa mwongozo wa maisha na malezi ya kitaalamu. Vijana wanahitaji mwongozo wa maisha kutoka katika malezi ya kitaalamu ili kuwawezesha kuelewa malengo yao na jinsi ya kuyafikia. Hata hivyo, kukosa malezi ya kitaalamu ni changamoto kubwa kwa vijana, hasa wale ambao hawana wazazi au watu wazima wa kuwatia moyo kwa kuwasaidia kufanya maamuzi. Kukosa mwongozo huu kunawafanya vijana wengi kuacha masomo Kushindwa kufikia malengo ya kitaalamu na kuingia katika matatizo ya kijamii kama matumizi ya madawa ya kulevya. Mwongozo wa kitaalamu ni muhimu katika kumsaidia kijana kuelewa njia bora ya kufikia malengo yake ya maisha. Nane ni changamoto ya kukosekana kwa fursa za kiuchumi na mitaji ya biashara. Vijana wengi wana ndoto za kuwa wajasiriamali wa kujitegemea kiuchumi, lakini wanakabiliwa na changamoto ya kupata mitaji kuanzisha biashara. Serikali na mashirika mengi ya kifedha huwa na masharti magumu ya mikopo, jambo linalowafanya vijana kukosa uwezo wa kufikia ndoto zao za kibiashara. Tisa ni changamoto ya athari ya mabadiliko ya teknolojia. Teknolojia imeleta mabadiliko makubwa, lakini kwa vijana wengi mabadiliko haya yameleta changamoto. Vijana ambao hawana ujuzi wa kutumia teknolojia ya kisasa, hawawezi kumudu vifaa vya kisasa, wanakosa fursa za kukosa ajira. Pia matumizi mabaya ya teknolojia kama vile matumizi ya kupindukia ya mitandao ya kijamii yanaweza kuathiri ustawi wa kiakili. Vijana wanatumia muda mwingi kwenye mitandao ya kijamii, wanakosa nafasi ya kujiendeleza kielimu na kujenga uhusiano wa kijamii wa ana kwa ana, jambo linalowaathiri kwa kiasi kikubwa. 10 ni changamoto ya ushawishi wa marafiki na shinikizo la kijamii. Vijana wanakabiliwa na changamoto ya ushawishi kutoka kwa marafiki na shinikizo la kijamii, hasa kuhusu mtindo, matumizi ya madawa ya kulevya na tabia zinazoweza kuleta madhara. Shinikizo hili linawafanya vijana wengi kuingia katika njia za uhalifu kwa kuhofia kukataliwa na marafiki zao na jamii. Kwa mfano, baadhi ya vijana wanaweza kushawishiwa kuacha masomo au kujiingiza katika tabia zisizo na maadili kutokana na ushawishi wa marafiki. Ushawishi wa marafiki ni changamoto kubwa inayohitaji ziada kuhimiza vijana kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Namna ya kukabiliana na changamoto hizi za vijana ni kuimarisha ajira na fursa za kiuchumi kwa vijana, kuweka programu za kuimarisha afya ya akili na usaidizi wa kisaikolojia, kutoa mafunzo ya elimu kuhusu madhara ya dawa za kulevya, kuwapatia vijana malezi na washauri wa kitaalamu. Malezi ya kitaalamu ni muhimu kwa vijana, kuhamasisha usawa wa kijinsia na kukomesha ubaguzi, kuanzisha programu za mikopo na misaada ya kifedha kwa wajasiriamali vijana.